Mamia ya wasomi na viongozi wa dini kutoka jamii ya Oromo mwishoni mwa wiki walikusanyika katika uwanja wa Sir Ali, kaunti ya Nairobi, kutoa shukrani kwa serikali kwa kuwahifadhi wakimbizi kutoka jamii hiyo kwa zaidi ya miaka 30. Na hapa wito wa amani na uthabiti ulikaririwa.
Is to thank Kenya for hosting us and for its hospitality, for its vibrant, and we know that Kenya is known for its welcoming.
Sisi tunasema shukurani Kenya, watu yake na serikali yake. Sisi ni jirani, amesaidia sana watu yetu wakati ametoka Ethiopia.
Aidha, walisifia juhudi za Kenya za kuwafikia udhabiti wa kisiasa katika kanda hii.
There are people who were settled there for a while, but there's nothing compared to Kenya, to be honest. So when we came to Kenya and we came here and we got that points that we want to discuss. That includes recognition of this kind of event.
Haribu ile amani Mungu ametupatia. Hebu angalia watu wanatutorokea sisi, sisi tutatoroka wapi? Mandugu zetu Ethiopia wako hapa, mandugu zetu wa Sudan wako hapa, mandugu zetu wote Somalia, kila mahali wako hapa. Leo tukichafua hii nchi tutakuwa mgeni wa nani?
Viongozi hao walitoa wito wa ushirikishwaji na kuwapa stakabadhi ambazo zitawaruhusu kupata ajira humu nchini.
We know that the relationship between Ethiopia and Kenya is also a good relationship. We know that and we want that to thrive.
If somebody is 30 years here and you are born here, in fact, it's like you don't know anything about Ethiopia. You have even lost language, leave alone anything, and the culture. Therefore, Kenyans, the president, actually with his generosity, need to consider that.
Kila mwaka jamii ya Oromo hukusanyika kutoa shukrani kwa serikali, huku hafla ya mwaka huu ambayo ni ya nne ikifanyika katika kaunti ya Nairobi.